Kweli usipostaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Haya, hapo vipi mtu na binti yake kuja kusimama hapa kichochoroni? Vipi hapo?
Visa vya mama mkwe.
Kwa mdogo wangu ndo hivyo. Hata sijui nafanyaje. Yaani madili yote niliyofuatilia yamefeli.
Dadangu, hapa hata sielewi nakusaidiaje, maana jambo lenyewe liko wanjani na melemeta liko lele lele. Yaani hata hapo sielewi tunafanyaje dadangu, sielewi kabisa yani.
Subiri. Sogea hapa. Shoga yangu wewe nenda. Alafu kila kitu tutawasiliana. Pokee. Vipi kuhusu ile hela?
Tuna mpango gani kuhusu hela mimi na wewe? Au kuna dili gani ambalo tumelifanya linahusu hela tena?
Sasa 4K, mimi hela natoa wapi? Wewe ndo mwanaume wangu. Umemwona yule dada alikuja hapa, kaja kufuata hela ya kikoba. Sina hata shilingi 10 ndani. Nipe basi nikalipe kikoba.
Sasa mimi iko kikoba kinanihusu nini? Kisiwe kikoba, kisiwe kibakuli. Mimi sijui chochote kuhusu swala la kikoba. Wewe kama anakudai, malizana naye tu. Umeelewa vizuri. Alafu mimi kosa langu kwani ni nini?
Kosa lako ni kulala na mimi. Yaani mwanaume yoyote anayelala na mimi hakikisha anatoa matumizi. Kwa hiyo mimi ninachotaka unihudumie. Kuanzia hela ya kikoba, hela sijui ya kula, kuvaa, kila kitu unatakiwa utimize wajibu wako kama mwanaume.
Asa geto. Yaani wewe ishakuwa mapenzi au tena ndo mamlaka ya mapato? Maana mimi kila nikikutana na wewe tena una mtu wa kukata tu. Yaani mtu wa kukata ndo nini?
Usiniambie hizo habari. Kama nilivyokuambia, ukilala na mimi hakikisha unanipa huduma. 4K naomba hela nikalipe kikoba.
Hapo umeingia mwenyewe kwenye mchezo wangu. Sasa nisikize nikwambie. Mimi hapa sasa hivi nikwambie tu ukweli. Kuna mtu nimempata. Sio mtu tu. Yaani ni mtu kweli. Ana hela zake. Ila tatizo moja. Ejigo. Hilo ndio tatizo. Yaani umri wake umeenda.
Bwana, mimi sitaki kusikia habari za ejigo, sijui umri umeenda, kikubwa anasasampa.
Wewe unazungumza sasa. Ninavyokuambia hapa mjini peke yake ana nyumba hizi. Ana nyumba 5. Na tena mamlaka yake ananiambia kabisa mimi ndo nitakuwa msimamizi. Sasa dili ambayo nataka nikuingize wewe. Nataka yule bibi nikimchukua tu nikimleta hapa. Yaani nataka ujifanyie mama mwenye nyumba yangu. Yaani akifika hapa nataka uamshe popo kweli kweli kama unanidai miezi 15 au miezi 16. Yaani udai hela kweli. Yaani ikiwezekana mtaa wote wajue. Yaani uliwashe moto hapa. Unavyojua kwa roho yake alivyokuwa ananikubali na anavyonipenda na jinsi ambavyo ninavyo namna gani? Anatoa.
Alafu kumbe una akili eh? Nilikuwa nakuona mfupi nikawa najua akili zako fupi, kumbe akili zako ndefu. Hey, yaani leo umenipa mchongo huo ambao hela hizo jamani. Hilo limeisha ndugu yangu, wewe hata usijali. Sasa sikia. Wewe nenda kajiandae, kamlete, mimi nakusubiri hapa. Tena sikiliza, vaa pendeza. Unakumbuka ile shati nilokununulia mnadani ile jeusi? Nenda kalitinge lile baba. Mimi namsubiri hapo mama, nitamchezea shengesha hiyo. Mbona hela anazitoa? Na nilivyokuwa na shida.
Ila kuwa makini. Sio tena kwenye chumvi ukaweka sukari, kwenye sukari ukaweka chumvi. Yaani pakunywa ukaoga, pakunawa ukanywa. Umeelewa vizuri? Hiyo hela ikipatikana tunagawana. Pasu kwa pasu. Yaani nusu kwa nusu. Usijitoe akili.
Imeisha hiyo.
Mimi nimemaliza. Ila ukimuona mwenyewe, mama nyuma kidogo kajaliwa akitembea.
Wewe tena.
Hatari huyo.
Hey, huyo tunamla hela tu ndugu yangu. Usitegemee kama ndo sina wivu, na wivu sana, sema tu ndo na shida ya hela. Fanya haraka basi, jiandae, afu vaa ile nguo yako nzuri nzuri. 4K. Stop kadi tatu. We bwana we, leo uingie humu ndani mpaka unipe kodi yangu. Umezoea kukaa nyumba za bure?
Hii sio nyumba ya bure. Unajua bei ya tofali niloitumia mimi wewe kuijenga hii nyumba? Kazi yako kukaa tu. Juzi tu hapo umenijazia choo nimetoka kuzibua. Eh? Aya, ukikaa humu ndani kazi kupiga miziki tu kunipigia makelele. Sasa sikiliza nikwambie. Leo niko hapa mlangoni kwako. Huingii humu ndani mpaka unipe hela yangu. Nipe kodi yangu.
Yaani hapo ndo nakuja kuamini kabisa kwamba wewe una busara. Yaani una busara kabisa. Yaani ungekuwa mtu mwingine, kwani usitusubirie sisi tuingie, tufanye vitu vyetu, tumalize, tuondoke. Wewe unajua nimekuja na nani? Kwani una heshima? Kwa hiyo unataka kila mtu ajue kama wewe unanidai. Chukua basi na lile dude la kutangazia, mradi utangaze mtaa mzima kama unanidai.
Wewe sikiliza. Mimi sitaki kujua umekuja na nani. Awe bibi yako, awe binamu yako, awe shangazi yako, awe demu wako. Mimi ninachotaka ni pesa yangu tu.
Alafu wewe binti, kwani unamdai shilingi ngapi?
Namdai kodi ya miezi mitatu. 90,000. Hivi mama, ingekuwa wewe kuweza?
Yaani kabisa unaongea mishipa ya shingo inakutoka kabisa, unajimwamba fai kabisa, namdai 90,000. Hivi 90,000 wewe umeona hela? Eh? Kuanzia leo kwanza naomba ukome kuongea na mume wangu kama unaongea na mtoto wako uliyemzaa. Huyu ni mume wangu mimi, unapaswa umheshimu, si ndio? Mimi umeniita nani? Mama. Kwa hiyo huyu ni baba yako kuanzia hii leo, hata kama hajakuzaa. Na mimi hata kama sijakuzaa, mimi ni mama kama ulivyoniita. Hiyo 90,000 yako sio hela. Kwa nyumba gani kwanza? Yaani nyumba yenyewe hii. Ha? Yaani katika wenye nyumba. Na wewe sio wakiitwa wenye nyumba watoke, na wewe utatoka mbele naona nyumba. Hii nyumba.
Mama unadharau wewe. Usiniletee dharau zako. Iwe nyumba, iwe kibanda, ndio inaomstiri huyo bwana wako. Umesikia? Ninachotaka ni pesa yangu. Sitaki maneno maneno.
Una dada gani?
Nimekuambia 90,000. Cash.
90,000 yako hii hapa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hii iliyozidi kanywe soda ulegeze koo kwa kujikausha kwa kuongea sana hapa kwa ajili ya kumwongelea shiti mume wangu. Ila ninachokuomba iwe mwanzo iwe mwisho, tena ukome nisije nikasikia tena unaongea vibaya na mume wangu.
Sasa si upishe hapo sisi tuondoke.
Baby, tupishe twende wapi? Kwanza huku ulifuata nini mume wangu? Wewe sio wa hadhi hii ya kukaa nyumba kama hii. Unakaaje nyumba kama hii? Banda la kuku, ila kufugia kuku tu, sio kuishi mtu kama wewe. Hii sio nyumba kabisa. Kwanza sikujua kwamba mimi nakuja kwako, nakuja kuingia kwenye nyumba ya aina gani. Siwezi kulala nyumba kama hii. Naomba tuondoke tukalale mbele kwa mbele. Umesikia binti? Huyu ndo usingizi wangu. Naomba ukome kama ulivyokoma kunyonya ziwa la mama ukiwa mdogo. Ukome kumrudia tena kumwongelea maneno machafu. Kuanzia leo huyu hatolala kwenye banda lako. Tunaondoka huko. Twenzetu baby.
Walimaliza mimi jamani, walimaliza mimi.
Twende mume wangu.
Sasampa, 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 sasampa. Jamani.
Wewe Sterlingi. Yaani wewe noma. Yaani wewe Sterlingi ninavyokuambia, ule mchezo uliokuwa unauchezesha, sema umekosea sehemu hii moja. Yaani pale ukitakiwa utaje hata miezi 6. Yule bosi angekuwa anatoa tu hela, yaani wewe rafiki yangu pale tu. Lakini kwenye vitu vingine umejua kukaza. Yaani umekaza ile ile kama unanidai kweli kama mwenye nyumba kweli ninavyokuambia.
Yaani mimi mwenyewe najilaumu sana. Kumbe yule mama ana hela eh. Ila ndugu yangu wewe noma. Ah, umemfukunywa wapi yule mama?
Achana na masuala pa kumfukunyua wala pa kumtoa. Yaani ninavyokuambia hapa nimekusubiri kwa muda mrefu. Nimekusubiri kinoma. Sasa cha kufanya hapo, wewe nigie changu mimi ile nikatike juu huko. Achana na masuala hizo ya ndogo ndogo. Buku ya nini? Na buku mimi nishakupa hilo, achana na. Yaani buku mimi nimesamehe kabisa. Sitaki buku.
Yaani wewe fanya kwenye ule mpango mkubwa. Kwenye ile 100 nipe mimi 60, kwenye ile 100 nipe 140, chukua wewe 60. Mimi nakujua. Vitu vingine tena baadaye tukikutana tena usiku tusije tukadaiana.
Yaani 4K mimi vikoba kule walikuwa wanadai shilingi 95,000. Kwa hiyo nilipofika pale mbele ile 5,000 nilikuwa nimebaki nayo, kuna yule mama anauza miguu ya kuku alikuwa anadai 4,000 yake. Ndo kanirudishia 1,000 hii hapa imebaki.
Wewe usijitie wazimu bwana. Usijitie wazimu ile hela na ule mchongo. Umeelewa vizuri? Utashindwa kupata michongo mingine bure. Nipe hela yangu, yani nipe 40 wewe chukua 60. Sije ukafanya tena tukagawana pasu kwa pasu nikachukua 50, wewe ukaja kuchukua 50 vile vile au ukakosa kabisa.
Nielewe basi. Nimekuambia hivi, kikoba nilikuwa nadaiwa 95,000. Nikatoa kikoba, imebaki 5,000. Nimefika pale yule mama anadai lake tena ni ya muda mrefu.
Wewe unijue vizuri.
Imebidi nimpe.
Wewe unijue vizuri. Oya wewe, yani nisikize nikwambie nitakuja kuvuruga. Mimi mwenzako mimi chizi. Kwenye hela mimi nabadilika roho kabisa. Yaani unijui tu mimi najitoa mwili wangu, najitoa sadaka, unajua mimi natembea naye, unajua napata nini? Unajua mimi najitengeneza. Wewe, mimi nitakuja kuchanjia, nipe langu, nitakuja kukujazia watu.
We, usiniletee kibezi. Tena usinipandishie kibezi chako. Unajua mimi naweza nikaharibu kila kitu eh? Au ulijui?
Uharibu nini? Uharibu nini? Nini uharibu?
Sasa sikiliza, yule mama mimi namfahamu vizuri. Yule mama na yule mwanamke unayekujaga naye humu ndani ni mtu na mama yake. Kwa hiyo wewe unajifanya jemedali sana, unakula kuku na mayai yake, si ndio eh? Sasa nina uwezo mimi wa kumpigia simu yule mtoto wake, nikamwambia kila kitu kwamba anatembea na mama yako. Alafu pia nina uwezo wa kumpigia simu mume wake nikamwambia unamla mama mkwe wake na unamla mke wake. Usinipandishie kibezi, mshenzi nini? Shika hii hela. Tena ushukuru Mungu nimekuachia hata shilingi 1,000 ya kunywa maji. Mpuuzi wewe. Kama hutaki niambie mimi nichimbe.
Yaani mimi nakwambia ukweli. Kwa hivyo vitu hapa vinakupelekea utakuja kujiponza. Yaani mimi nakwambia utakuja kuuponza kabisa. Yaani wewe. Yaani kwenye laki. Yaani kwenye laki unanipa mimi buku. Buku unanipa mimi buku. Utajuta. Nitachokufanya utajuta.
Wanangu, mimi leo nimewaita hapa, nataka kuwaambia ya kwamba ile siku ambayo nilikuwa ninaisubiria kwa hamu sana ndio imefika leo. Mnakumbuka niliwaletea baba yenu hapa na kuwatambulisha kwenu, si ndio? Sasa siku ndio hii imefika. Leo hii baba yenu anakuja kuishi na sisi hapa nyumbani.
Mama, hilo jambo wala halina shida. Mimi kwa upande wangu nimelipitisha kabisa kiroho safi. Kwa sababu ukiangalia undani mama, mwanaume niko peke yangu. Kwa akija babangu mkwe hapa tunakuwa wanaume wawili. Na kitu kingine kizuri zaidi tunakuwa tuko pea pea. Uko na baba mkwe na mimi nipo na mke wangu Zawadi. Na pia hata mdogo wetu tukikaa hapa sebuleni, tunaangalia zetu mpira hapo, tunapata mtu wa kubishana naye mambo ya Simba na Yanga.
Wewe hebu nyamaza kwanza. Yaani mwanaume mzima unashindwa hata kujishikilia, eh? Unashabikia shabikia tu vitu ambavyo hata havikuhusu sasa. Na we mama, huyo mwenzio hapa kwenye nyumba yetu haji. Haji na sitaki na hata kuja. Halafu mama, unashindwa ni hata kujiheshimu, eh? Hivi yule kijana yule serikali yetu kabisa sisi yule. Yaani mimi nikae eti nimuite baba. We, subutu. Niache nizungumze kitu gani? Siwezi kumuita baba na haitatokea mimi kumuita yule mpuuzi baba. Na kama kweli unampenda huyo mwanaume wako, muende kuanzisha mahusiano yenu huko, ila sio hapa kwenye nyumba yetu. Sitaki.
Hivi wewe huo ujasiri wa kumuita mume wangu mimi mwehu, mwehu mwenzangu. Kwa hiyo mimi mama yako niliyekuleta hapa kwenye hii dunia ni mwehu, si ndio? Na maisha ya wewe kunipangia mimi mwanaume wa kuwa naye yameanza lini? Wewe kama nani kwanza unipangie mimi na kunichagulia mwanaume wa kuwa naye mimi? Wewe nani?
Ninayempenda mimi wewe ndo baba yako. Hata nikimleta kichaa hapa anaokota makopo ndo baba yako. Hupaswi kunihoji mimi eti umemleta sijui kijana sijui mdogo. Udogo unauona wewe, mimi mama yako nisiuone. Udogo wa kwake mimi unanihusu nini? Naomba ukome. Naomba heshima ifate mkondo wake. Ninayempenda mimi wewe ndio baba yako.
Lakini mama, mimi ndo nishasema huyo kijana haji kuishi kwenye nyumba yetu. Na kama kweli unampenda huyo kimada yako, muende kuishi huko, ila sio kwenye nyumba ya baba yangu. Sitaki kabisa, na dharau sitaki kwenye nyumba ya baba yangu. Muende huko wenyewe, muende kufanya ndio ufirauni wenu, sijui nini wenu huko, ila sio kwenye nyumba ya baba yangu. Sitaki, sitaki, narudia, sitaki. Ni wenu ni huko.
We koma! Mimi mama yako Firauni? Alafu unamtaja nyumba hii ya babako. Wewe babako unamjua? Unajua hii nyumba mama yako nilifanya fanyaje mpaka nimepata hizi mali zote? Unajua wewe? Eti mama, nyumba ya babangu nendeni mkapange. Babako unamjua wewe? Ushawahi kuiona sura ya babako inafananaje? Ushawahi kuiona sura ya baba yako inafanana na mtu wa aina gani? Alafu huo ujasiri wa wewe kunipangia mimi kwenye mji wangu niliotafuta kwa jasho langu mimi, eti nitoke hapa niende nikapange mimi na mume wangu nikaishi, unautoa wapi? Huo ujasiri unautoa wapi? Nilitafuta nikiwa peke yangu, wewe haupo. Ujue nimefanya nini mpaka nimepata hizi nyumba. Sasa kwa taarifa yenu, mimi sijaja hapa eti kuwaomba kwamba naomba wanangu baba yenu aje tuishi hapa. Never. Mpo eh? Nisikilizeni kwa makini. Nilichowaitia hapa ni mimi kuwapa taarifa nyinyi kwamba leo baba yenu anaingia ndani ya hii nyumba. Mpo? Eh? Na hivi ninavyozungumza na nyinyi, baba yenu yuko njiani. Yaani muda wowote, dakika yoyote, kuanzia hivi sasa hivi anaingia ndani baba yenu.
Aya sawa, ngoja tuone.
Wewe Zawadi.
Oh, mwanangu kipenzi wewe. Ah, nipokee. Au basi, mama yako nimemkuta.
Hivi wewe unajielewa kweli? Eh?
Najua unachukulia kama mababa wengine, mababa wa kambo walivyo. Najua mababa wengine wa kambo wametuharibia sana sisi wengine, ila kwangu mimi ni tofauti kabisa. Mimi nitakuchukulia kama binti yangu ambaye nimekuzaa mwenyewe. Na pia najua kama wewe una mwenzio, na wewe mwenzio nitamchukulia kama mwanangu kabisa. Na mama yenu naahidi kumpenda na kumlinda.
Wewe utakuwa umechanganyikiwa. 4K utakuwa umechanganyikiwa, hizo sio akili zako wewe.
Usiniite 4K, usiniite 4K kabisa. Nitakupa radhi. Niite dadi au baba. Alafu leo nimekuja na zawadi yako. Kama jina lako. Unajua watoto kama nyinyi mnatakiwa mpate kitu kama hiki. Nimekuletea hiki mwanangu. Naomba upokee.
Wewe mshenzi eh?
Baba, mimi naomba unisamehe sana. Kwa sababu kipindi cha kati kile nilikuwa napitia kipindi kigumu sana. Si unajua mama yenu mimi bado kijana, damu inachemka, nakula na shiba, nina afya njema. Maana nikishiba naenda chooni na hizo nyingine napitisha wapi? Lakini kwa bahati nzuri Mungu amesikia kilio changu akasema mtu wako huyu hapo. Yaani baba, yani sijui nikwambie nini. Yaani sasa hivi nadekezwa mimi.
Yaani napata raha zote mimi. Yaani unajua ule wimbo wa sijui ni Zuchu vile, Zuchu ule. Wanaimba magodoro tunalowesha, magodoro tunalowesha maji. Yaani mimi sasa yale magodoro tunalowesha maji, mimi ndo nalowesha magodoro na huyu babako. Yaani bamkwe, yule babako simuone vile. Yaani babako ni fundi, tena ni fundi haswa. Yaani kuna muda, yani inafikia stage mimi yani nalia kama mtoto na jinsi anavyonikusanya na kunikumbatia. Yaani huu mwili wote huo hauonekani, yani ananifunika kabisa kwa kunikumbatia. Basi mimi tena ndo ninadeka. Baby.
Mama mkwe, mambo gani tena unaongea mbele yangu mimi mkweo? Jamani, mbona nivunjia adabu sasa?
Mwanangu, naomba unisamehe tu. Si unajua tena raha hizi nilizimisi miaka mingi sijazipata. Basi ndo nilivyozipata tena ndo nikapagawa na akili zote zimehama. Na ukizingatia mimi sinaga shoga, sina rafiki kusema nitaenda nitamhadisia. Nimepata nafasi hapa mwanangu kaondoka, ndo naamua kuyatoa ilo kwa kwenye moyo wangu ili mradi na mimi moyo uwe mwepesi mwanangu. Nisamehe tu baba.
Alafu okay, mimi ni mwanamke mzuri bana, eti au unanionaje? Hmm? It's okay.
Wewe unatakaje kwani?
Ama kweli usipostaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Haya, hapo vipi mtu na binti yake kuja kusimama hapa kichochoroni? Vipi hapo?
Anamtamani mume wa binti yake. Nimekaa kimya kwa muda mrefu, lakini leo lazima niwaambie.